Yo, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Karibu sana. Unitazama Mwendokasi TV, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, lakini pia pale Instagram tunatumia Mwendokasi TV, hakikisha umetufollow kwa sababu ile ndio sehemu pekee ya kiburudani ambao unapata taarifa zote kuhusiana na wasanii wako, lakini pia matukio yanayoendelea katika nchi yako na nje ya nchi yako. Sasa hivi jukumu lako ni kuwa na mimi tu mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii hapa. And of course let me take you to Kenya ambapo msanii Harmonize ameenda kuweka kambi yake kule kwa ajili moja tu ya tamasha lake la Afro East Carnival ambao tunafahamu pia mwaka huu lilifanyika pale Tabata. Na upekee wa tamasha hili kwa mwaka huu lilifanyika ndani ya siku tatu. Yeye mwenyewe anasemaga anapendaga kuwapa platform vijana wenzangu ambao wanakuwa katika muziki, lakini pia wale ambao wapo katika muziki kwa muda mrefu kuendelea kufanya muziki huu ili tuweze kupeleka muziki wa Bongo Flava duniani zaidi. Na speaking of kupeleka tamasha hili international, kumeanza kwa sababu Harmonize mpaka sasa hivi anaenda kufanya hili tamasha pale nchini Kenya, ambapo tarehe 30 April atakuwa na perform tamasha hili live straight kutoka Kenya katika viwanja vya KICC, Kenyatta International Committee Center, ambapo hili tamasha litafanyika kwa mwaka huu pale nchini Kenya. Sasa story ambayo inanifanya mimi nimuongelee Harmonize siku ya leo ni kuhusiana na hili tamasha linalofanyika nchini Kenya, lakini pia kivumbi alichokianzisha pale nchini Kenya baada ya siku ya jana, usiku wa jana, kuweza kuleta tafulani pale katika moja kati ya lodge ambazo zinafahamika kwa jina la Captain pale nchini Kenya, baada ya msanii huyu Harmonize akiwa na mkongwe ama mwenyeji wa jiji la Kenya Eric Omondi, tunafahamu huyu ni comedian mkubwa pale Kenya, walipoenda kufanya hili tamasha, na ilipofika time ya Harmonize kuweza kuperform, Harmonize aliweza kuperform hata dakika 2 hazikuisha na akashuka kwenye stage. Sasa hii ilidefine vitu vingi sana kwa mashabiki wa Harmonize kwamba man, Harmonize ametuchukuliaje huyu? Anapanda kwenye stage dakika 2 hazijaisha anatoka vipi? Wakawa na wana doubt kama maswali kama hayo hapo. Baada ya kuona mbona kweli Harmonize ameondoka serious, ikabidi waanzishe kivumbi. Kwa hiyo watu wengi walianzisha ugomvi pale katika hiyo lodge, lakini pia kulikuwa na baadhi ya watu waliotamani kuweza kumuona Harmonize akiperform kwa muda mrefu, lakini Harmonize aliperform kwa muda mfupi, kitu ambacho kilikuwa hakijawapendeza. Kwa hiyo ilibidi tu waanzishe ugomvi pale, na baadhi ya vyombo ambavyo vilikuwa karibu vya usalama viliweza kuingilia kati, na kama unavyoona vipande vya video hapo, watu wanaanzisha tafrani nini na vitu kama hivyo hapo. Sasa maswali yanakuja ni kwamba Harmonize kwa nini aliperform kwa muda mfupi katika hii opening party ambayo waliita wenyewe Freaky Friday? Kwa nini waliweza kuperform kwa muda mfupi? Je, aliona akiperform kwa muda mrefu ataweza kupoteza ile shauku ya watu kwenda kumuona katika tamasha lake la Afro East Carnival ambayo itafanyika April tarehe 30, atapoteza vibe la watu. Lakini pia wengine wakafikiria kwamba maybe Harmonize hakuwa na mood nzuri labda, ama alienda kuona watu tofauti na aliokuwa anawategemea. Maswali yakawa ni mengi, lakini pia hii ndo nafasi yako wewe mtazamaji wetu wa Mwendokasi TV. Dondosha pia comment yako hapo, unahisi kwa nini Harmonize aliperform kwa muda mfupi na alichokifanya ni sahihi kwa sababu ana tamasha tarehe 30 April at the same country, alichofanya ni sahihi ama inakuwaje? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK, your daily host. Sasa hivi sign out. Thank you for your time.